Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. Mimi kazi yangu leo nitakuletea vitu mbalimbali ambavyo RUSHAYNA kaweza kuviongea na anaviongea kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Ukipita utakuta jinsi ambavyo RUSHAYNA anaonekana ni mtu mwenye furaha. RUSHAYNA anaonekana ni mtu mwenye raha. RUSHAYNA anaonekana si mtu wa kuhuzunika kwamba eti yo ndoa yangu imeachika, ndoa yangu imevunjika. Yaani ni mtu ambaye yuko normal, comfortable, maisha yake yanaendelea good. Yaani hana shida yeyote ile. RUSHAYNA kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video, na katika hii video RUSHAYNA anaonekana akizungumza, lakini sasa katika kuzungumza kule yale maneno bwana, inavyoonekana ni kwamba ni majibu kwenda kwa Mheshimiwa Haji Manara. Haji Manara yuko huko Zanzibar, lakini RUSHAYNA anazidi kumpa dozi yake akiwa huko huko anaipata. RUSHAYNA bwana ameweza kuposti hapa video, na hii ni video yake ambayo RUSHAYNA ameitoa kwa huyu anajiita Udaku Kingdom. Ameitoa huko, alafu RUSHAYNA akaja akaiposti hii video. Alafu hapa kabla sijakuwekea video, kuna ujumbe hapa ambao pia RUSHAYNA umeweza kuandikwa kwenye huo katika hiyo video. Kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika. Sasa nadhani kabla hatujakusomea huu ujumbe tusikilize hapo ni kitu gani ambacho RUSHAYNA anazungumza.
Ukishaolewa ukaingia kwenye ndoa tena kuna kulala bila nguo. Hayo mambo ndo sitaki kabisa. Ukishaolewa ukaingia kwenye ndoa tena kuna kulala bila nguo. Hayo mambo ndo sitaki kabisa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa kuna ujumbe ambao unasema kwamba bebi wangu RUSHAYNA hataki mambo ya ndoa kabisa, kulala bila nguo hataki tena, kuweka emoji za kucheka na kunyosha mikono juu. So RUSHAYNA inavyoonekana ni kwamba kwake yeye ni raha, kwake yeye ni furaha, hana shida yoyote kwamba eti ndoa yangu sijui imekufa, ndoa yangu imevunjika na nini. Hizo shida labda zibaki kwa Haji Manara, lakini yeye yuko fresh kabisa. Kitu ambacho kinaendelea, watu wanasema kwamba RUSHAYNA bwana, inavyoonekana ni kwamba alikuwa hana mapenzi ya dhati kwa Haji Manara, kwa sababu hii ndoa kwake kuvunjika imekuwa ni furaha na raha. Haji Manara anasema kwamba labda ulifuata kwangu maarufu lakini umaarufu waga hautafutwi hivyo, waga hautafutwi hivyo, umaarufu waga unakuja wenyewe. Ukitaka kuja utakuja tu, hata hauna haja ya kutumia nguvu nyingi sana kutaka umaarufu. Naona bwana Haji Manara kuna voice yake ambayo inasambaa sana akilalamika mno kwamba bwana RUSHAYNA hakuwa na mapenzi ya dhati. Nadhani tumsikilize hapo Haji Manara.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani.
Ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na itapress kabisa. Nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.